Kila mmoja ataka kuhakikisha future iko vipi na kwenda mbio kufanya mambo ambayo yatazidi kufanya mazuri maisha yake mbele, na tukawa na hofu ya kuharibikiwa na maisha ya mbele, yapi yatakayotokea mbele ya safari, nini na nini kitakachozuka katika maisha yangu, mpaka hili suala likawa limeenea katika nafsi za Waislamu kuzungumza katika mavikao vyao na katika fikra zao. Na kila anapozungumza hazungumzi mengine, huzungumza mustakbal, future, mbele kutakuwaje. Unazungumza kitu ambacho hakijulikaniwi, unazungumza kitu ambacho huna ujuzi nacho, na kila unapozungumza unaleta dhana mbovu. Kila anayezungumza future analeta dhana mbovu. Ikiwa ni mtu anacho ataleta dhana ya kufilisika, na ikiwa hana ataleta dhana kwamba baada ya miaka 5 au 20 ijayo mimi nitakuwa na maisha magumu sana. Yufakiru fi kulli shay'in sayyi fi ghalai almaisha. Kila mmoja afikiria mawazo ambao ni maovu, maisha kupanda, na hali gani itakuwa wakati mimi itakuwa tena siwezi tena kufanya kazi na siwezi kujituma, na vipi itakuwa nitakapokuwa mgonjwa mimi maradhi yakinishika, na vipi itakuwa rafiki yangu kipenzi akifa nitabakia peke yangu, na wanangu itakuwaje? Wanangu hawa mimi nikiwa mzee hawa wataniangalia kweli? Hawa si watanipeleka kwenye nyumba za wazee? Ama hawa watanitazama kweli? Na wanangu hawa wa kike wataolewa, hawa watakaa kwenye ndoa zao kweli? Hawa si watapiga matalaka hawa waregee majumbani? Wakirudi nani atawaangalia na mimi nishakufa? Kullu hadhihi tafkirat alamatun ala dha'fi al-iman. Wanazuoni wanasema fikra zote hizi, hukukubuni kote ambako kunapita katika maisha yetu, ni dalili ya udhaifu wa imani tulizokuwa nazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yajidu ahadukum ta'ma al-iman, hatopata mmoja wenu ladha ya iman, hata ya'lama, mpaka ajue, anna ma asabahu lam yakun liyukhtiahu, yaliyokukuta yalikuwa hayakukosi. Wama usijitie huzuni ukakosa furaha, wataka kupanga jambo ambalo we umepangiwa. Usijitie huzuni kwa watoto uliokuwa nao, watakuwaje mbele? Mwenyezi Mungu ashapanga utazaa watoto kadhaa na mbele ya safari watakuwa kadhaa. Khalas, rufi'atil aqlamu wa jaffati as-suhuf. Lakini ukiweka dhana nzuri kwa Mola wako na kwamba yeye ndiye mpangaji wa kila jambo, na ukamuomba akupangie ambao ni mazuri, Mwenyezi Mungu atakuepusha na yale ambayo ni maovu. Lakini weka kwenye akili kwamba kila jambo litakalokufika, si sasa si baadaye, kwamba tayari Mungu ashalipanga. Katika Suratul Hadid Mwenyezi Mungu asema, ma asaba min musibatin fil ardhi wala fi anfusikum, hakuna tatizo lolote ndugu zangu litakalotufika sisi katika ardhi hii au katika nafsi zetu, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, isipokuwa hili tayari lishaandikwa kwenye kitabu Lawhil Mahfudh kabla hatujaumbwa. Inna dhalika ala Allahi yasir, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi sana. Malengo nini? Billahi alaikum, hii aya ikitembea kwenye nyoyo zetu, hakuna hata mmoja atakayekuwa na hofu ya future kwa baadaye. Hakuna. Asema Allah, likay la ta'sau ala ma fatakum, tumeandika kila kitu kuanzia hamujaumbwa. Manake awwalu shay'in khalaqahu Allahu alqalam, Kitu cha kwanza Mungu alichokiumba ni kalamu. Akaiambia kalamu, uktub, andika. Kalamu ikajibu, niandike nini? Mungu akaiambia kalamu, uktub maqadira alibad, andika yatakayotokea, ila an taquma saa, au kama qala alayhi salatu wasallam, mpaka kiyama kisimame, andika kila kitu. Fajara alqalamu fi dhalika, kalamu ikaandika kabla hatujaumbwa hapo. Cha kwanza hicho ndio chaumbwa, na kwamba andika yatakayotokea. Akaandika kutakuwa na mji uitwa Migadini, watu watajenga msikiti Masjid Yusuf, watakuja kuswali nkina fulani, na miongoni mwa watakuja kuswali watapatikana na kadhaa, na kisha khalas. Mungu kaandika kila kitu. Sasa kwa nini kufanywa hivyo? Mungu asema likai la ta'sau ala ma fatakum, usihuzunike kwa yale yaliyokupita, yale utakayoyakosa katika maisha ya dunia. Umelitaka lile pale ukalikosa, usihuzunike. Limadha? Kwa sababu Mungu alikuwa ashaandika ufanyeje, ulikose. Wala tafrahu bima atakum, wala usifurahi kwa kujifakhiri kwa ulicho nacho, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa ashaandika ili wewe uwe nacho. Kwa yote mawili, ndugu zangu katika imani, tukikosa usihuzunike, ni Mungu ndo aloandika ukose, na ukipata usijigambe, ni za Mungu ndo aloandika wewe upate. Hii ni aya katika suratu Al-Hadid. Usihuzunike katika dunia kama hii. Saada, ndugu zangu, na shakawa biyadi khaliqi samawati wal ardh, furaha na dhiki na misukosuko iko kwenye mikono ya muumba mbingu na ardhi, na ashaeleza sababu ya kupata mazuri hayo na ashaeleza sababu ya wewe kuepukana na maovu hayo. Akasema katika Qur'ani tukufu, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, atakayefanya mambo mema katika waume au mke na akawa ni mu'min wa kikweli kweli, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, huu tutampa maisha ambayo ni mazuri. Hadha fi dunya, hadha fi dunya. Na ningependa kufahamisha hayatan tayyiba, maisha mazuri yaliyokusudiwa hapa, usilete fikra ya utajiri. Maanake kile unamwambia maisha mazuri yapi? Maisha mazuri niwe na nyumba yangu na gari yangu, niwe na pesa kwenye akaunti yangu, ndio maisha mazuri. La, si ukweli. Na kila mmoja yuwajua hiyo si sababu au dalili ya kuwa na maisha mazuri. Kila mmoja yuwajua maisha mazuri yaliyokusudiwa hapa ni pande zote mbili, lakini zaidi uwe na furaha ya moyo, uwe na furaha ya moyo, mzima wa afya, akili yako imetulia, uko kwa Mola wako vipindi vitano, uko na kitabu chako masaa 24, ni mwenye kufanya ya kheri, unaheshimu wazazi wako. Haya ndiyo maisha mazuri. Na ukitaka kulihakikisha hili, hujawahi kuzungumza mtu ambaye ana uwezo wake na ikawa ameambiwa na daktari, usile hii na hii pia usiguse, na chumvi usiguse, na sukari usile chochote cha sukari. Kuanzia leo utakula mabenda ya kuchemsha, na usiku usingizi hapati, ameandikiwa tembe za kumpa usingizi, na ni mtu ana uwezo. Hayata tayyiba iko wapi? Maisha mazuri itakuwa yako wapi? Hakuna. Kwa hivyo kuthibitisha maisha ukiyapata yote mawili sema alhamdulillah, lakini ukiwa pia na maisha yako ya kawaida, una furaha katika moyo wako na ni mzima katika mwili wako, haya ndiyo ambayo ni maisha mazuri. Tutayapata vipi? Man amila salihan. Hizi kazi ni sababu tu kutafutia hizo riski, ulipe kodi, utafute na kula ule, khalas. Lakini sababu halisi ya maisha mazuri Mungu ashataja, man amila salihan, atakayefanya mambo mema. Na mambo mema huendi kununua, hakuna pahali utaenda kununua swala, ama swala huuzwa? Haziuzwi. Swala ni wewe uje uswali msikitini, khalas. Kusoma Qur'ani ni uje utukue msahafu usome Qur'ani.
Kumheshimu mzazi wako ni umuheshimu, kila kitu ni bure. Sasa twataka maisha mazuri. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Uislamu umetuelekeza ndugu zangu katika iman kwamba Muislamu au mu'min anaishi katika siku yake kutekeleza ya wajibu na yale aliyokalifishwa. Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakaye pambazukiwa akawa na amani katika familia yake, nyumbani kwake kuna amani, muafa fi jasadihi, mzima wa afya, hana maradhi, hana moyo, hana figo, hana mapafu, mzima wa afya. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake ile aliyopambazukiwa nayo. Elewa vizuri, Mtume hakutaja resheni ya mwezi hapa, ataja indahu qutu yaumihi, yani umepambazukiwa usubuhi, chai ya usubuhi unayo, lanchi unayo, na chakula cha usiku unacho. Ukiwa na chakula cha ile siku moja, basi fakaannama hizat lahu dunya, huyu ni kama aliyokusanyiwa neema ya dunia. Maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatakiwa yatembee katika vifua vyetu ili tujenge imani. Kumbe ukishakuamka pale kitandani ukaomba dua ya kuamka, ukaweza kuswali msikitini kwa jamaa, ukarudi nyumbani kwako amani, wewe una afya yako, familia yako iko sawa, ukatoka kwenda kazini, watoto chai wanayo na lanchi iko na usiku iko, wewe ni mtu uko kwenye neema Sheikh. Lakini sisi hatuioni. So umeinuka leo chai iko, wallahi chai leo tu, sijui kesho itakuwaje. Kuna watu wana maresheni ya mwezi mwezi bwana. Lakini huku Mtume anakwambia chakula cha siku moja, na la msingi amani kwenye familia yako na mwili wako, afya yako iko sahihi. Huyu amekusanyiwa dunia. Ndugu zangu katika iman, sababu kubwa ya kutuliza nafsi na kubeba matatizo katika dunia hii ni kukubali qadha ya Mungu na kadari yake. In asabathu sarra shakara, mu'min akifikwa na jambo zuri hushukuru, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharraun, akifikiwa na majanga, sabara, akafanya subra, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Fakullu shay'in biqada'in wa qadarin, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekiumba kwa qadar. Fa'ala madhajru wal qalaq, wanazuoni wanasema babaiko ni la nini? Huzuni ni za nini? Tubabaika nini? Wewe mwenye nacho Mungu amekupa, una misukosuko, jua kwamba umeandikiwa. Yaani huwa hata haina tabu, lakini isipokuwa tu imani zetu. Ukiweka kwamba ni mipango ya Mungu, ndugu yangu, lolote linalokufika, sawa binadamu uko huzuni, pengine mwanao mgonjwa, mke wako mgonjwa, mamako mzazi mgonjwa, kazi zako mitihani, ubinadamu ule utakujia huzni, lakini haitakiwi kuendelea. Kuendelea, usifunge milango ukasema sitaki koli yoyote na mtu asinibishie, nataka kurelax, nataka peace of mind. Ukajifungia ndani sasa, ukaketi ukawa hupanga. Kwa nini ilikuwaje? Na kwa nini pesa ipotee? Na nani? Ngoja kwanza. Halo, nani aliyosababisha? Subiri kwanza. Ngoja. Nini shekhe? Tabu hiyo ya nini? Ya nini yote hayo? Sema yametokea hivi, kwa nini mmefanya hivi? Msifanye tena siku nyingine. Khalas, qaddara Allahu wa mashaa faala, endelea na kazi. Huyu ndiye mu'min. Mambo keti kushika tama, mara umekwenda London, mara umekwenda Dubai, ati nini una stress, kazi haziendi. Wajichokesha ndugu yangu. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ukishakuweka Mungu ndio alioandika, kila jambo litakuwa pahali pake. Hofu ya mustakbal ndugu zangu katika iman ni katika amali ya sheitani.
Yani sheitani ana tabia ya kukuhofishia mustakbali wako. Mtume anasema katika hadithi, inna lishaitani lammatan, hakika sheitani ana mbinu kwa mwanadamu. Kisha kazitaja mbinu zake. Mbinu zake ni kwamba ni kumwahidi ufukara na kukadhibisha haki, kama ilivyokuja katika Qur'ani. Kisha Mtume akaisoma aya, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, shaitani yuwaahidi na yuwawatia dhanna kwamba mutafukarika. Yani kila ukikaa wewe, nitalinda vipi haya mali, sije nikafilisika, manake nishawaona watu wafilisika. Fulani yule alikuwa bilionea, ghafla tu sijui, sasa lazima nipambane hizi zibakie zisimalizike. Ndio tabia ya shetani. Ukijiona una tabia ya kubunibuni vitu, jua shetani ya kuchezea. Piga a'udhu billahi minash shaitani rajim, na ukumbuke kwamba Mungu amekwambia inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kisha jiambie swali moja, hofu yako ya kuharibikiwa itakusaidia ikiwa Mungu ashapanga uharibikiwe? Ukijijibu hilo swali khalas, hofu uliyokuwa nayo ya kwamba wewe utaharibikiwa na kwamba wataka kupanga mipango ili usiharibikiwe, kweli hilo litasaidia ikiwa ile kalamu mwanzo ilikuwa ishaandika kwamba utapata kisha uharibikiwe? Itasaidia hofu yako? Haisaidii kitu. Utakuwa na hofu, utakosa usingizi, na Mungu atasubiri time ya kukuambia wewe sahihi ni khalas. Usijihuzunishe ndugu yangu katika iman, na usijitie dhiki, na sheitani asikutie mawazo maovu kwamba utafilisika, utakuwa na maradhi. Wengine uketi, maradhi yameenea siku hizi, sija na mimi pia nikapatikana tu, hebu ngoja niende hospitali, hebu niangalie vizuri dokta, kwa hisani yako. Mwanzo huku nasikia kama kuna vitu vya dunga dunga, sije na mimi pia. Hakuna kitu, una hakika? Mimi nakuja angalia, hebu angalia tena mara pili. Kuna nani Sheikh? Angalie mara pili, ni ashaangalia uko sawa. Sasa ni hofu, shetani akwambia utakuwa na maradhi makubwa makubwa, wewe figo zako zitafeli, utaketi kitandani, itakuwa haja ni hapo hapo na nini. Sasa ndio pale utamwona mtu hapati usingizi, si lingine ni khauful mustakbal, kuwa na hofu ya maisha ya mbele.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.